Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kama kawaida, kabla ya darasa huanza kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nina mama mwingine jirani yangu, inshallah kesho enda kufanywa amalia, enda kufanywa operation, tumtilie naye dua inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Na hii ndio utaona raha ya kuwa jirani na watu wa kuomba Mungu. Yo mtu ufurahi akasikia mwimbaji amekuwa jirani yake, sijui actor amekuwa jirani yake, hawayui hata kuomba Mungu. Pangine na mtu amejenga nyumba Muislamu, yeye waswali, akatoa na flati bure kumpa mtu ambaye kwamba ayulikana kwa ajili ya dunia. La haula wala quwwata illa billah. Angalia nchi za Kiarabu, utasikia maekta maplayer wamepewa flati nini, akipewa yeye na watu na Waislamu henda kwa jirani yao. Tafuta mtu wa moyo wa Mungu, angalau mkipatikana na matatizo mtamwambia bwana, hela inua mkono, tuombe nasi Mungu, tuna jambo fulani tuombe Mungu. Na ndio ilikuwa zamani, mtu akipatikana na lolote, kitu cha kwanza hurudi kwa Mungu. Yani henda kwa watu hawaiwao hawa, saa zote wao kilio chao humpelekea Mwenyezi Mungu. Ustadhi tulie na sisi dua, shekhe tulie na sisi dua. Lakini siku hizi hakuna atakaye tena. Hii dua imekuwa siku hizi yani ni kitu hakithaminiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani yasema, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie ewe Muhammad, Mungu hajali kuwaangamiza, Mungu hajali kuwapa matatizo, Mungu hajali kuwapa mitihani, lao si dua. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yaruddu alqada'u illa du'au, yani ikiwa Mungu amekuhukumia yambo, hakuna laweza kulirudisha lile yambo ila ni dua tu, mlilie Mungu, ya Rabbi tuokoe na mitihani, mitihani itaondoka. Ya Rabbi niokoe na ushirikina, ushirikina utaondoka. Ya Rabbi niokoe na mahasidi, maana siku hizi maradhi yaliyoko ni uhasidi. Uhasidi umekuwa maradhi mabaya sana. Na uhasidi jamanini ni kitu kiovu na hakina sababu. Na ndani ya Qur'ani Mungu ametuonesha hatari ya uhasidi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika surati Yusuf namna gani baba amuepusha mwanawe aogope hasadi, amwambia ya bunayya. Kijana ameota ndoto miskini, kwa kumwambia babake, mwanangu, hiyo ndoto usimwambie mtu. Nini? Fayakidu laka kaida, watakuhusudu. Baba, sikupata mimi, sikuwa kuna jua kweli limekuwa kunisujudia, nimeota tu mimi, nimeona jua na mwezi, hata ndoto. Hasidi hana sababu za kumwambia tu bwana, jana mimi nimeota nimeokota begi lina milioni. Ah, wewe huna neno wewe. Wewe Mungu akupenda wewe, wewe umeshaukata. Ndoto ni usudu, takusudu. Hasidi atakwa ndoto. Hata nakumbuka kisa wakati wa Imam Abi Hanifa, kuna bwana mmoja alikuja kumshtakia Imam Abu Hanifa, akamwambia bwana, jirani yangu ni hasidi yangu mno, hasidi hanipendi, hunihusudu tu. Abi Hanifa muyua huyu alikuwa kushtaki, walideni mtuzi qardha, yani akipata wali hana mtuzi, akipata mtuzi hana chochote. Haya uhusudiwe na nini? Wewe la mtu akuhusudu kwa lipi? Amwambia basi tu ni usudu. Waweza kunionesha namna na ndia gani ambayo hutumia katika kusudu? Akamwambia ndo kwangu. Imamu akaenda Imamu Abu Hanifa nyumbani kwake. Sasa yule bwana akawa hufanya kama huzungumza na mtu kwa sauti, bwana, nimepata mitihani. Mitihani gani? Bwana, mfalme mwenyewe amenihukumu ni nyongwe. Basi yule asidi alipiga yowe, huna neno wewe, watu hunyongwa na majaji, wewe utanyongwa na mfalme. Ha? Kunyongwa pia mimi nenda kuuawa pia unihusudu kwamba nenda kuuawa na mfalme. Haya jamani, niangalia ni balahi. Mungu atuepusha. Sasa wewe ukitaka usipate hasadi, mlilie Mungu, ya Rabbi tuepushe na hasadi, ya Rabbi tuepushe na majini. Maanake maradhi ya kuogopewa majini, watu waogopa jini kushinda kumwogopa Mungu.
Na Mombasa kumeingia balaa. Kuna mtu huyo, sisi imetokea wapi? Kazi yake yeye ni kuwafanyia ushirikina wanawake, wanawake na wanaume henda kwake Mombasa hini na huwekwa kwenye ma social media, hata hawajali kama lile utafikiri hutufu mburuga kama wanavyo watu watufu Alkaba. Nasallallahu salama wa afia. Hatari imekuwa hatari. Mungu ndo wa kuogopewa, jini hafai kuogopewa, shetani hafai kuogopewa, hafai kuogopewa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Watu lakini ni hayo mukiata ya Mungu, mkenda haifai kwenda kwa shekhe kuombewa dua, haifai kwenda kwa shekhe kusomewa kutiliwa fatiha, haifai kwenda kwa shekhe kufanywa zunguo. Sasa watu wamebadilika, wameata ya shekhe wamekwenda kwa waganga. Shekhe shirikina, mganga shirikina, subhanallah. Sasa watu wamekuwa hawaisi waelekee wapi, kwamba basi afadhali na watu hata hawaneni wao, basi waate mashekhe tu, watu wakiwekelea mashekhe, wakiwekelea maustadhi. Zamani wewe ulikuwa hukosi, kila mmoja akumbuka, hakosi akiketi nyumbani haipiti mwezi, lazima atakuya shekhe atie dua, lazima. Siku hizi wewe pengine utaketi mwaka humuoni, na ukimwona basi kwamba mambo yani kiza kimezidi, mambo yamemtatiza sawa sawa, ndio hapo. Maanake ukimwona mtu akikwambia shekhe ntilia dua, huyo ana matatizo, sio ntilia dua mambo mazuri ha. Sisi hatumuombi Mungu ila kwa matatizo. Yatakiwa muombe Mungu wakati ukiwa huna matatizo. Ukiwa na matatizo khalas, Mungu mwenyewe hukukumbuka. Kwa hiyo inshallah yeye ndio kufanyia operesheni huyu mama, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, na wengineo waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mungu awabarikie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Darasa letu tuko katika mahala pagumu sana, na mutakubali nyinyi muhudhuriao au mumusikiao kwamba ni mahala pagumu. Siku ile tumesoma ibara fupi sana, lakini kueleweshana pamekuwa pazito sana. Tulieleza kwamba mwanamke sengine hubidi awe na maeda mawili, na haya maeda mawili sengine husababishwa na mtu mmoja, tukamaliza. Sengine huwa ni yaketi maeda mawili yalosababishwa na watu wawili. Hapa ndipo tupo sisi. Nasema wa in lazimaha iddataha li shakhsaini, mwanamke akilazimiwa eda kwa ajili ya watu wawili. Ehe, watu wawili wakamsababishia mwanamke, kila mmoja akamsababishia eda. Ni kivipi? Ni maana huyu mwanamke yeye kitambo kwa kwenye eda, we baada ya kumngojea amalize lile eda, ukaenda tena na wewe ukasababisha la kusababisha, ikawa na wewe tena umempa tena eda. Yaani kwa lugha ya Kiswahili dendre likaingia na mtoki. Si mwaiwa dendre? Dendre ni lile guu kubwa lile, mtoki ni ule ufurao hapa karibu ya mapaja. Sasa lile dendre lenyewe huma, ungie na mtoki, si mmezidi? Au Waswahili ukwambia neno lingine, tongo ameingia na mtanga, yeye mwenyewe mtongo ameingia na mtanga, hata ona yeye miskini. Sasa yeye mwenyewe uko kwenye eda, na Mwenyezi Mungu ametukataza, ametuambia wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, msikusudie kuwaoa wanawake, yani msifunge ndoa na wanawake mpaka eda limalizike. Sasa huyu mwanamke ilikuwa yeye akapata maeda mawili, ka antalaqaha, wewe umemuoa mwanamke, wewe yoyote katika sisi, wewe umemuoa mwanamke ukamuata ule mwanamke, thumma watiaha akhar bishubha wa hiya fi iddati talaq, ulipomuoa baada ya kumuata yule mwanamke wajua sisi wanaume baadhi yetu hatukusoma. Mtu henda akamwambia mwanamke nimekuata na hata eda usinikalie. Kama lile eda yeye ndo hulieka na lile eda yeye ndo hufanya nini? Huliondoa.
Mimi nimekuata hata eda sitaki unikalie. Haya ni maneno batil, haya ni maneno hayafai. Eda limewekwa na Mungu. Sasa saa ingine mwanamume amekwenda kumwambia mkewe namna hiyo, na mke naye hakusoma, akaona mwenyewe amenambia yeye hata eda sitaki unikalie, akaona hana eda, akaenda akaolewa. Ni sawa kule kuolewa, si sawa? Sasa kosa hapa ni huyu mume, kosa hapa ni huyu mke, kosa kubwa hapa ni huyu alikuwa anataka kuozesha. Manake alikuwa amuulize, wewe umeatwa? Mimi nimeatwa. Uliatwa lini? Nimeatwa na kama mwezi na nusu hivi. Tena na sisi twapenda natwa huu mwezi gani? Januari. Mimi natwa mwisho mwisho wa Disemba. Haya, umeketi tohara ngapi? Mi wanapata tarehe 25. Umeketi tohara ngapi mwanamke, twambie? Umemaliza tohara mbili, tohara moja? Anamaliza tohara moja, lakini mume mwenyewe amenambia mimi hata eda simkalie. Kaa eda umalize, lazima akae. Sasa shekhe hakuuliza, kwa sababu akiuliza shekhe au ule muozeshaji akiuliza atakosa senti za kufanya nini, za kuozesha, na pengine siku ile alikuwa hana peni. Sasa riziki hii nimekuya, utairudisha? Ataitafutilia ndia yote, shauri yao kama wameoana yule eda. Wewe pia makosa yako, we uliza, tafiti mpaka ujue kwamba kweli huyu eda amemaliza. Sasa amemuozesha, baada ya kuozeshwa amekuya kusikiza darasa kwenye redio, akayua kwamba basi mimi nimekosea, mimi nilikuwa ni haki nikaeda, hata kama mume ameniambia usinikalie eda. Sasa tukamwambia hii ndoa uliolewa ya pili haiswihi. Sasa kule eda hakumaliza na hapa ameolewa. Aolewao baada ya ndoa kuvundika lazima afanye nini? Akae eda. Tuko hapa vizuri? Ehe. Wa hiya fi iddati talaq fala tadakhula liliddatani. Sasa kule nyuma sisi tulielezea kwamba maeda mawili huingiliana yakawa ni 2 in 1. Tutamuuliza wewe, kama ni miezi mitatu umekaa miezi mingapi? Miezi miwili. Miezi miwili bado miezi mingapi? Mmoja. Tutakwambia huu mwezi mmoja ni wa kumalizia eda lile na ni wa kuanzia eda litakalo kuja. Tuko hapa masala hapa. Tutamuuliza yule mwanamke, wewe eda lako wakaa kwa miezi, wakaa kwa tahara? Sema mimi nakaa kwa tahara. Umekaa tahara ngapi? Mbili. Bado tahara ngapi? Moja. Maliza tahara moja, umalize ile eda lile, uanze tena tahara tatu mpya. Tumeona tofauti? Kule nyuma ilikuwa umekaa tahara mbili, hii ya tatu unaokaa ni ya kumalizia, na hii ya tatu ni starting point, ndio kuanzia kabisa. Tumefahamu? Tumefahamu hapa tofauti. Hii ya sasa la, umekaa miezi mingapi? Miwili. Na wewe eda atakiwa ukae miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu tutakwambia huu mwezi utakao kukaa watatu wa kukamilishia eda lile. Baada ya kukamilisha, anza tena miezi mitatu wa eda hili jipya. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri jamanini? Tumefahamu? Ha? Nirudie tena. Haya, wewe umemwoa mwanamke, wewe ha? Kila mtu ni wewe. Yule mwanamke ukamuata, ulipomuata ukamwambia mimi na eda usinikalie. Au kwa namna nyingine inayopatikana sana ni vipi? Mwanamke, si ukimuata mwanamke lazima umwangalie, utegemee yule mwanamke. Umemwata talaka rajia ni kama mkeo, umemwata talaka bain haikulazimu kumpa chakula ile akiwa na mimba, sawa? Sasa mtu amemwata mkewe talaka bain, talaka tatu, tumemkwambia hakuna chakula, lakini lazima umlipie sehemu ya kukaa. Hakumwangalia huyu mwezi wa kwanza, ule mke akasema ana mimi sitoka eda, haniangalie eda. Wewe wanawake kuna ile ustadh, Lazima niangalie eda. Hakuna kuangalia eda, hakuna kuangalia eda. Ni wewe umlipe zile siku za eda. Wewe huliangalia eda, wewe humwangalia ule mwenye eda. Umemwata ni talaka moja, humwangalii eda. Yeye uko kwenye eda, wewe wamwangalia kama mke wako mpaka amalize eda. Sasa wewe una mke, humuulizi, huyamuata, humuulizi, ile ndoa huvundika? Ndoa huvundika? Haivundiki. Sasa una mwanamke umemuata talaka moja, humwangalii kabisa, ndio maana hana eda. Anayo. Tutamwambia mume ana makosa kwamba hakukuangalia, hili ni deni, mtakwenda kudaiana kiyama. Sasa wanawake wengine wanafikira ikiwa mume hakuangalii huna lazima kukaa eda, au wamekorofishana kukorofishana, hawakusaza ya kuambia, yani hawakubakisha ya kuambiana, mpaka ikafika hadi huyu akaona mimi nimkalie eda gani huyu mpumbavu huyu mbwa wahid huyu, la haula wala quwwata, sikai eda lake, sitaki, simtaki yeye wala sitaki eda lake wala sitambui mimi eda lake. He, si lake eda, eda lako, eda lako wewe mwanamke, si lake yeye. Eda kuna haki yako wewe mwanamke, na kuna haki ya mume, na kuna haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mke akanena mimi sitaki, akaenda akaolewa, amepata mume. Nana huyambo siyambo mzima, siku hizi kuona una furaha ni ate ule ibilisi ameshatoka. Sasa basi nana kama anitaka sasa yao twende tukaoane. Fahali naye wakhulika linsanu ajula, twende kwambia uongo utakaopatikane mai mai. Twende twende express hiyo, sema chai ya haraka hiyo. Mekwenda wameoana, kimaliza kuoana mume akasikiza darasa, kisikia ile masala, akamuuliza mke wake, kweli mke wangu wewe muliatana lini na umu? Tunatana jana. Ha? Jana eh? Mbona hukukaa eda gani? Sitaki eda lake mimi. Ndio wewe hutaki eda lake, lakini wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Mungu amesema haifai musioane mpaka amalize eda, subiri. Mume hapa ilitakiwalo nini? Ajue kwamba ile ndoa imeshakuwa ban automatically, ile nikaha yake ni batil, imevundika. Sasa mume nikaha imevundika, huyu mke si alikuwa astahiki aketi, alikuwa ana eda, ni mke ameolewa na yeye uko ndani ya nini? Eda. Sasa na hapa ameolewa tena, maeda amekuwa mangapi? Sasa ayakae vipi? Tutamwambia mwanzo maliza la ule mume wa kwanza. Ukimaliza huyu si amekuoa? Huyu alikuoa kwa sharti zake, kwa mahari na mashahidi, na msikitini watu wamea wakaipigia halua, kumbe ipigia halua ya harusi sofa. Tena wengine wanena halua yake sijui yatoka wapi, Zanzibar ni tamu kweli, kumbe ni halua ya harusi sofa. Tutamwambia mwanzo maliza lile eda la ule wa kwanza, kisha ndio uanze tena upya eda la huyu wa pili. Tumefahamu sasa hapa ha? Haya, tuje sasa, bal ta'taddu likulli minhuma iddatan kamila. Fahali huyu mume wa pili huyu alikuwa akamuoa mke uko ndani ya nini? Ya eda. Mashallah, Mungu akambarikia, ana shabaha, akioa mimba tayari, akioa mimba tayari. Alimuoa ule mke hana mimba, uko kwenye eda tu, akimuoa yeye akapata bahati mimba, mwenye congratulation mume wangu, barua ini nini, mjamzito. Mwambia sawa, congratulation. Wameketi mara wamesikia kwamba hii ni ndoa haifai, haikusihi. Moja kwa moja mume kivyake, mke haina haja, haingojei ati mume basi nakuata kaeda. Automatically ile ndoa yafanya nini? Yavundika. Ikivundika sasa maeda ni mangapi? Lakini sasa kuna mimba hii Hii mimba ni da ule mume wa kwanza, mume wa pili, mume wa pili. Siku zote maeda yakiwa mawili, mmoja likiwa ni mimba, hatuangalii ile mimba ilitangulia ndoa au ilikuja baada ya ndoa. Mwanzo eda la ndoa, mwanzo eda la kuzaa mimba, kisha ule mume wa kwanza, yani ule mume wa kwanza itakaa pending eda lake. Tutamtanguliza huyu mume wa pili eda lake, kwa sababu mimba hutangulizwa kuliko bila ya mimba. Lakini ifahamike vizuri hapa, hii ni mimba tumeikubalia eda limalizike kwa ajili ya hii mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mimba imeingia kwa namna ambayo kwamba ina picha ya kuwa ndoa waliifunga kisharia. Mume alijua kwamba huyu afaa kuolewa na mke alijua kwamba mimi nafaa. Lao mume na mke wakaja wakasema, nyimbo na mmeoana, tumeoana jeuri tu. Hiyo si kuoana, huko nkuzini moja. Hapa mimba haitambuliki. Tuko hapa hapa nilipokuambia mimi, huyu mume wa pili alipooa, kwa kuwa yeye ajua kwamba huyu mke afaa kuolewa na yeye, na mume na mke alijua kwamba huyu mume afaa kunioa, sasa mimi niko sawa, kwa sababu mumewe amemwambia mimi nimekuata na eda usinikalie. Akaona basi mume mwenyewe ametoa ruhusa huko. Manake sisi tuna mambo hufanya ni kiada. Mathalan, utamwona mtu mwanamke uzungumza na mwanamume, akitokea mwanamume mwingine ukamwona yule mwanamke amejisita ameweka kando, ukimuuliza ukamwambia mume wangu hakuniruhusu zungumza na huyu yani huyu hawa waume wamekuwa huitolea ruhusa tu nini ni mke ha. Ni kweli iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haifai mtu kuzungumza na mke wa mtu ila kwa ruhusa ya mumewe, lakini si kwa mume atoe freedom. Bwana, nitakumuuliza mkeo kitu fulani, sawa, lakini si kwa mume pewa freedom, kila mkionana, vipi shemeji? He, hakuna hiyo hadithi, hiyo haiko, wala si, na ikiweko si ya Mtume, ya Ibilisi. Maana yake wafungua mbwa wakikutana, vipi shemeji, baada ya siku nyingi mkunywa chai leo? Ah, mume wako amekupa ruhusa kwa kuzungumza haya nyinyi? Tumefahamu. Sasa mume amemwambia usinikalie eda, akaenda akaolewa, kamtia mimba. Je, sasa atakaa eda lipi mwanzo? Tutamwambia kwa sababu hii mimba yazingatiwa katika sharia ni mimba ya halali na kijana atakuwa na nasaba, lakini we mume na mke lazima mukae kando, muko pending, muate mwanzo atakaa eda la huyu wa pili, mume wa pili alomtia mimba. Akimaliza kuzaa eda la pili limekwisha, sasa arudi kule amalize lile eda la ngapi? La kwanza. Sasa mimba hakuipata mwanamke uko kwenye eda, ndani ya eda mathalan mume amemwambia mkewe, ukizini ndiyo talaka yako, utakapokuzini ndiyo talaka yako. Mke akazini, si unena kwa bahati mbaya, hela mate huyamiza kwa bahati mbaya, mate mpaka huwe yakusudie hela. Kuna bahati mbaya uvue nguo, uvue na chupi, hiyo bahati mbaya tu. Sisi kiwa nzuri bahati huwa hii. Mimi nitamani ni hiyo bahati nzuri, mtu aende akavue nguo, avue na za ndani, yeye kisha bahati mbaya. Sasa wewe ulikuwa tarajia nini mume akuingilie upate na mtoto kisha kwa bahati mbaya? Ulikuwa unatarajia ukiingiliwa upate nini, utoke mswafu? Sasa mume amemwambia mkewe, ukizini ndiyo talaka yako, popote ukizini ndiyo talaka. Mke akizini talaka imefanya nini? Sikizeni vizuri, popote ukizini ndiyo talaka yako. Mke akenda kuzini, talaka imepita. Hili ni moya. La pili, kila ukizini ndiyo talaka yako. Amelala na mume mara ya kwanza, talaka imepita. Akaenda tena mara pili, talaka nyingine. Akaenda tena mara tatu. Sasa we mwambie kila ukikuongeza huyo kuongezea talaka. Mwambie tamu ongeza, amuongeza talaka huyu. Hakuongezea utamu, kuongezea talaka. Na usiogope kuongeza talaka, ogopa madhambi. Sasa Huyo hakumwambia kila ukizini, amemwambia unapozini ndiyo talaka yako. Mke akaenda kazini. Kwa bahati wakati wa kuzungumza, mume wangu nisamehe, mimi nimekuendea kinyume, kwanza hili ni kosa. Ni kosa. Simwambie mume we kama nini, tafuta wayua wateni. Niwaambie kitu kimoya, mume anapozini hakumwendea mkewe kinyume, amejiendea yeye mwenyewe kinyume. Na mke anapozini hakumwendea mumewe kinyume, amejiendea yeye kinyume. Haitakiwi mke, mume wangu nisamehe, mimi niliwahi kuendea kinyume, au mke wangu nisamehe, nimekusaliti. Hey, mume hey. Mtu haende katangaza madhambi. Dini yetu hakuna kwenda kwa mtu bwana, iko zinaa tu haitaywi, iko bwana, mimi nimekusengenya sawa, mimi nimekutukulia mali yako sawa. Zinaa haitajwi kabisa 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 kabisa, haitajwi, haifai mtu kutaja zinaa. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Wala takrabu zina. Kwa sababu gani? Innahu kana fahisha. Fahisha, Mwenyezi Mungu hakunena ni kitu kiovu. Fahisha ni kitu ambacho hakifai kutamkwa. Tafhushul kalamu bihi, haifai. Innahu kana fahisha, haifai kuzungumzwa. Kisha wasaa sabila. Sasa zinaa peke yake haitajwi. Ba, nisamehe mimi siku zote ukinikataza, lakini nimepotea ndia shetani. He? Sasa msingizia shetani alokwenda yeye wewe. Sasa huyu mke amefanya hili tendo, talaka imepita haikupita? Imepita. Uko kwenye nini sasa? Uko kwenye eda. Kuyua kwamba mimi nishafanya na nishapata talaka, fadhali niendelee. Akenda tena kazini, mara pili alipoenda kuzini, mimba tayari. Hii mimba katika sharia haina uzito. Hii mimba aloipata, mimba ameipata nje ya nini? Na yeye uko ndani ya nje ya ndoa, na yeye uko ndani ya nini? Ya ndoa. Wajua mtu aweza kupata mimba nje ya ndoa na yeye hako kwenye ndoa, na aweza kupata mimba nje ya ndoa na yeye uko ndani ya ndoa. Hawa wote wawili ni sawa sawa kisharia. Alopata ndani ya ndoa ni mimba ya haramu, na alopata nje ya ndoa, yani alopata mimba nje ya ndoa na yeye yuko ndani ya ndoa, ni vipi? Yeye ameolewa, lakini alomtia mimba ni nani? Mwingine. Hii mimba ni sawa sawa na ule mimba ambaye hayaolewa akaenda kazini. Tofauti katika ile zina yenyewe, lakini mimi naizungumzia mimba, mimi sizungumzii kuzini kwamba ni sawa au si sawa, la. Bila shaka kuzini muhsan na zani ambaye kwamba hako ndani ya ndoa ni tofauti, lakini si twaizungumzia mimba kama mimba, hatuzungumzii dhambi ya nini? Ya mimba. Tufahamiane hapa, mimi sizungumzii dhambi za mimba ni kubwa ni zipi, mimi nazungumzia hukumu ya hii mimba iliyopatikana kwa mwanamke ambaye ameolewa akenda kazini nde. Je, huyu mwanamke amezini na yeye uko kwenye eda, eda lake litaisha na mimba ile? Tuko hapa. Manake lao angekuwa uko kwenye eda ana mimba ya yule mwenye eda, tungemwambia we eda lako mpaka ufanye nini? Umalize kuzaa. Sasa mimba haitegemezwi kwa mwenye eda, kwa maana panufu mimba si ya mwenye eda. We ukaeda kwa ajili ya nani alokuata? Ni fulani. Mimba alokupa nani? Ni fulani mwingine. Ogopa kutaya maino neno ustadhi, mbona umenitaya mimi? Mimi ndo nitia watu mimba? Ha, fulani. Tumefahamu hapa vizuri kwamba masala jamani ni mazito kidogo. Sasa huyu mke tutamwambia wewe eda lako ni vile vile, wewe eda lako ni tahara ngapi? Tatu. Utakaa tahara tatu, lakini nina mimba. Zaa mimba uketi tahara, utazaa mimba. Baada ya kusha kuzaa mimba, kamilisha tahara ambazo kwamba. Kwa nini tukasema namna hiyo? Kwa sababu hii mimba haizingatiwi.
Hii mimba haizingatiwi. Kwa maana gani nikinena haizingatiwi? Si ya mwenye, sio ya mwenye.
السلام عليكم أستاذ.
Msalamu,
الموبايل بيصاب بعد المغرب.
sijaiona,
أيوه، انفينكس يعني موبايل ولا بيصاب.
ndio nakwambia sijaiona.
إن شاء الله.
Tumefika mimba siku zote jamanini, siku zote jamanini. Haya masala mengi yazungumza watu wengine huniona mimi na kiao, moyo wa kiao wazimu. Mwanamke akiwa na mimba, mwanamke akiwa na mimba, si tutauliza mimba ya nani? Hufai kunena ya fulani, ila uyue kwamba ule fulani ni mume wake. Narudia tena, siku zote mwanamke akiwa na mimba, akiulizwa hii mimba ya nani, haifai ile mimba kupewa mwenyewe, ila awe ni alimuoa. Mimba yoyote iliyoingia si kwa ndia ya kuoa haina mwenyewe, haina mwenyewe. Lakini salomtia ni huyu huyu, alimtia lakini si yake. Sasa ngojea wewe, mimi nina shamba langu, hili ni shamba langu. Wewe ukaya ukapanda muembe hapa ndani ya shamba langu, ule muembe ukiwa mwangu wako, mwangu nena nilopanda mimi, mpanda kwako, mpanda kwangu. Sasa hii ni mfano, ile mimba wewe umeipitia kwa mwanamke, hukumuoa, ile mimba ya mwanamke si yako. Na ndipo nataka nirudie hapa, kuna hadithi huwababaisha watu sana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliponena, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasqiya ahadukum zar'a ghairi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mmoja wenu kwenda kunoshelea. Unajua kunosha? Kutia mai. Ile miti midogo huhitajia kutiliwa. Sasa amekataza, sikiza hadithi ilivyonena, zaraa ghairihi, kukunosheza, yani kutia maji mimea ya mtu mwingine. Huyo mwingine ni mtu si mtu? Mimba ya haramu mtu mwenyewe nani? Hakuna. Tuko mimba ya haramu mwenyewe ni nani? Nijibuni, nijibuni. Hamuyui? Ha, mbona mimba ya haramu mwenyewe ni nani? Wewe huwaiye mimba mpaka ikawa ni yako? Ngoja niwaulize, hii mimba mpaka ukasema ni yako kisharia, sisemi kimila. Manake kimila utasema miloitia. Kisharia waweza kusema hii mimba ni yangu mpaka ufanye mambo gani? Uowe, ndiyo sio? Kuna anayetofautiana na mimi hapa? Je, bila ya kuoa mtu hupata huweza akawa anayo mimba amemiliki? Hakuna. Kwa hiyo kukiwa kuna mimba imeingia bila ya kuoa, yastahiki kuwa yako? Haistahiki. Tumefahamu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haifai mtu kwenda kunosheza, yani kutia maji katika shamba, mimea ya shamba la mwenzake. Sasa maana kuwa ya mwenzako kwamba huo mwenzako aliweza yeye kufanya nini? Kuoa. Sasa ikiwa kuna mimba haikuolewa, mimi niliwahi kutoa mfano, wewe umekwenda kutukua shamba sehemu, ukapiga fence ile sehemu wewe umetukua, kuna mwitu watu hawajachukua. Wakati tukisema hunu ni mwitu na hili ni shamba, tofauti yake ni nini? Hunu ni mwitu na hili ni shamba, tofauti yake ni nini?
Huyu ameniambia hili limelimwa, hili halijalima. Mimi nauliza tena, ukisema hunu ni mwitu na hili ni shamba, kwani hakuna mashamba ambayo hayajalimwa? Hakuna mashamba ambayo hayajalimwa? Aha, nijibu mwenye. Shamba lina mwenyewe, mwitu hauna mwenyewe. Sasa wewe umekuja ukaambiwa hili shamba la mwenye, hili ni mwitu, huku kuna maembe na huku kuna maembe. Wewe ukasema huu mwembe mimi nitausimamia. Mwembe uko wapi? Mwituni. Utausimamia. Makosa si makosa? Muembe uko mwituni. Tumeelewa mwitu nini? Ni sehemu ambayo haina mwenyewe. Hata kama kuna miembe, waweza kwa Yondra aliiba embe shambani, akaja kala hapa, akaacha koko, embe likafanya nini? Likaota muembe. Sasa kweli maadamu ni mwembe lazima tuseme una mwenyewe? Hakuwezi kitu kukamea kwa kudra Mwenyezi Mungu. Au hiyo hayawani, mahayawani wangapi hula chakula wakikinya ndio kukamea? Kimemezwa na mtu. Sasa hapa ni mwituni kuna muembe, na hapa ni shamba kuna muembe. Wewe waweza kwenda lile shamba ukasema mimi ngoja nitie maji hapa, maembe yakiwa na mimi nitakula. Tutakwambia umefanya kazi gani? Kazi ya kanisa, kazi ya kuteka mai kwenye birika mbovu, kuteka mai kwa kitasi kutia kwenye birika mbovu, ndiyo sio? Lakini huu msitu una muembe, ukawe utausimamia ule muembe, usimamie, usimamie, maembe yakiwa wafaa kuyatukua ufai? Hunu ni mwembe na hunu ni mwembe, tofauti yake ni nini? Huu una mwenyewe na hunu hauna. Ndio tofauti ya mimba iliyotiwa ndani ya ndoa na mimba iliyotiwa nje ya ndoa. Zote ni mimba, lakini mimba hii ina mwenyewe alioa ndo akaitia hii mimba. Mimba hii imeingia, ni mti tu. Yondra alikuya mwenyewe nani? Yondra alikuya Yondra akala embe hapa akatupa koko, kutamea mwembe akutomea. Kwani ardhi itanena madamu hii koko ntupwa na Yondra sitaki. Ndo wewe Yondra ulokwenda kutia mimba ya haramu. Tuko hapa situkani mtu, lakini wewe kama kweli una kizazi cha halali utakwenda kuwazalisha wendani wako wana haramu? We mwana halali kisawasawa utapenda uzalishe wendani wako wa haramu? We kama mwana halali kweli zalisha wana halali na wewe kama wao. Sasa mtu huja tu akakwambia mwanamke akiwa na mimba ya haramu hafai kuolewa. Kwa nini? Mtume amesema haifai kuonyesheza mmea wa watu. Hii mimba ya nani? Yako wewe? Hii ni mimba, hili hunu ni mwembe aloumeza nani? Yondra. Mamuyo Yondra nyani. Ni mwembe umemezwa na nyani. Una mwenyewe utakwenda kuwazengea manyani, manyani niuzieni mimi ule mwembe. Tukua tu wewe, tukua ule. Sasa ngojea, ukishika msitu kuna miembe ndani, ni msitu, utaikata kwamba huijui mwenyewe? Maadamu huijui mwenyewe ni yako, au sio? Sasa hii mimba mwenyewe nani? Hakuna. Kisha sikiza, sikiza hili kubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hivi, alwaladu lilfirash, mtoto ni wa yule anayemiliki kitanda. Waweza kumiliki kitanda bila ndoa? Ehe. Hakubakia hapo Mtume, walilahiri alhajar, na ule mzinifu ni kukatazwa, hafai kupewa kitu. Angalia amespecify vizuri, alwaladu lilfirash. Siku zote wewe ikiwa umeoa mwanamke akibeba mimba, kawaida ile alalae naye kitandani nani? Jamani, nisikizeni vizuri hapa. Wewe umemuoa mwanamke, maadamu ni wewe umemuoa ndio unaelala naye kitandani, akipata mimba, kawaida sisi kusema hii mimba ni ya nani? Ni yako. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu wewe ndio ulala naye. Walilhajari walilahiri, mzinifu alhajar yake nkukatazwa ni lile jiwe. Kuna mtu umbebesha mimba ya jiwe, manake Maana mtu akwambia ndo nitakupa mawe, ndo amekupa nini? Sikupa mawe ya kujengea, ndo najiwe hili tukua. Amekupa nini wewe? Hakukupa kitu. Manake mzinifu hana chake. Tumefahamu hapa vizuri. Haifai mwanamume kusema mimi ndo nilolala naye, mimi ndo nilombikiri, mimi ndo nilomfanya nini. Haramu. Hata ukasema haimaanishi kwamba hii mimba itarudi iwe ni ya nani? Yako. Tuko vizuri hapa kwa maana ya kwanza. Maana ya pili, binti yoyote anapokuwa amebebeshwa mimba, wewe mzazi hufai kumuuliza mpaka unaambia nani alokutia mimba hiyo. Tutakwambia huu mti, huu muembe umemezwa na nani? Yonda. Sasa wewe kazengea hilo yonda. Nitakuja. Tumefahamu vizuri. Unapomshika kijana cha watu ukampeka polisi ukamfunga, ujue madhambi ni yako. We mshike mwanao, binti yako, mtie ndani, ila inapothubutu kwamba huyu alimshika mwanao kinguvu, lakini hiyo kinguvu yenyewe utatuelezea ilikuwaje, sio ile ya kwenda kutafuta zunguo, sio mimi alinambia tu njoo njoo guest fulani, nina mazungumzo na wewe, tutaka tu discuss. Sasa nyinyi mwingie mpaka chumbani, mufunge na milango. Haya, ulipiga mayowe? Mimi sikujua kama atafanya hayo. Yeye alikuwa anasema ni story tu tutazungumza, yani story mpaka mulale kitandani, mpaka mvue na nguo, ni story tu. Haya, story hiyo basi yenye sinema hiyo. Ngojani sasa azaliwe extra. Sasa je, kweli kijana barobaro hoyo astahiki kushtakiwa hata kikanuni? Hakumshika kinguvu, memtukua mtu mwenyewe, melipa mwenyewe tukutuku binti mpaka tena ma leo tuna exam leo, nitachelewa kurudi, tuna exam tatu leo, kumbe enda kupewa mimba tatu. Subhanallah. Sasa kutoelewa maana ya hizi hadithi, ndipo pale mtu aja tu akiona mtu umezungumzia akaanza kukomenti, shekhe, maneno gani hayo usemayo? Mtu ana mimba ataoleka vipi? Ana mimba gani? Kwani wewe mti huu muembe ukiuona shamba, ukiuona mwituni, wafaa kuumiliki? Hufai? Na huu muembe uliokuwa ndani ya shamba waweza kuumiliki? Tofauti nini? Hili shamba huwa lina mwenyewe na msitu hauna mwenyewe, ndio tofauti. We angalia hata kisirikali, kuna sehemu mipakani, kuna sehemu hapa uambiwa hapa ndio Kenya na hapa ndipo Tanzania, na hapa na hapa si Kenya si wewe. Ukiwa hapa huko Kenya, ukiwa hapa huko Tanzania, ukiokota kitu si cha Kenya wala si cha Tanzania. Sasa ndio hiyo mimba ya haramu, si ya huyu si ya huyu, mwenyewe nani? Ni ule mwanamke. Sasa haya yote nitakayokuelezea, mimba ikiwa haina mwenyewe, wewe huyu mwanamke utafaa kumuoa, ila huyu tuliomuelezea huyu, kwa sababu ameolewa, lakini akenda akafanya nini? Akazini, akapata mimba ya haramu, hawezi kuoleka na eda haliendelei mpaka azae. Baada ya kuzaa atarudi akae eda mwanzo. Si alikuwa ameatwa na mumewe ndo akaenda kazini? Khalas. Haya, hakuatwa. Wewe uko na mkeo, hukumwambia ukizini ndio talaka yako, lakini mwanamke mwenyewe akaona ndio sawa, mume wangu samahani, nisamehe, mimi nimeteleza. Ehe, kulikuwa kuna matope. Manake si huyu atelezao kwenye tope au amekanyaga ganda la ndizi au la papai. Ehe, pole, umeumia wa? Sikuteleza kuanguka. Ehe, umeteleza kusimama. Wateleza au anguka? Anaambia mmeteleza, mmekwendea kinyume. Kwenda kinyume ni yani badala ya kwenda mbele hivi. Mume wangu nimekutana na, unajua nilikuwa na boyfriend wangu wa zamani, tunkutana tustarehe, anipa mimba. Ha!
Sawa hapa? Sawa? Mume ameiua kwamba mkewe ana mimba. Suala ya kwanza, je, ndoa ishavundika? La. Ah, mke wangu ametiwa mimba, bado mimi ni mke wangu. Bado ni mke wako, muate. Tuko hapa. Mke wako ametwangwa mimba, wewe uketizie huteza pasi pasi, jamaa amekuya kashuti moja kwa moja gol. Nyuketizie pigana goli, humrushia beki, beki humrudishia huyu, back pass. Ah, jamaa striker akipata kutachelewa yeye. One chance, one goal. La haula wala quwwata. Kuna watu mazidi, wewe naye hukuona pa kufunga. Je, suala hii ndoa imevundika? La, ndoa haijavundika. Sasa tufanye nini? Mume una khiari, mume una khiari. Kumkubali huyu ni mwanao haifai. Kumkubali huyu aliobebwa na mkeo ni mwanao haifai. Maana kuna dini nyingine, kuna makabila mengine hata hapa Kenya yako, wakati mume hazai na mke, mume humwambia mke, si uende kwa jirani uniletee mtoto. Kumwambia sasa hata kwenda kwa jirani, si akileta mtoto si mtoto wa jirani, anasema mtoto wa mke wangu ni wangu. Yako makabila, mke wake akizaa yeye furahi, madamu alozaa ni nani yangu. He, wallahi jamanini, neema ya Uislamu. Uislamu neema kubwa jamanini, wallahi neema kubwa ya Uislamu. Sasa huyo amepata mimba, mkeo pa amekutopokea kama hilo, utanisamehe sana mume wangu, nitakwambia neno hutokasirika. Hakuambia neno hilo kisha uniulize usitokasirika, mbeta kupana zawadi, sio kampiga na kipanga tu. Mimi nimesema haifai, haifai mwanamke kuja kujiazirisha, haifai mwanamume kwenda kujiazirisha kwa mkewe, hata kama wampenda yeye, usiende kumwambia mimi nimekuendea kinyume. Wewe rudi kwa Mola wako, lilia kwa Mola. Sisemi watu wafanye kwa sababu na wapandia ya kujistiri. Ha. Dini yetu haitaki kujiazirisha katika masala ya zinaa. Dini yetu haitaki watu kutaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuya mtu akamwambia, ya Rasulullah, zanaitu. Mtume aligeuza uso, ule bwana akaya upande huu alogeuza, ya Rasulullah, asabtu haddan. Mtume akamwambia, la'allaka qabbalta, enda kama umepiga kisi tu wewe. Ule bwana manake bado kumwambia ya Rasulullah, nimefanya hasa kufanya. Mtume amwambia la'allaka lamasta, pengine mmegusana gusana tu mikono. Akaya tena upande wa tatu, Mtume akageuza uso upande wa kushoto, akaja Mtume sallallahu alayhi kisha akamwambia, mani ibtulia, akawa mkali, min bihadhihi alqadhurat falyastatir bisatrillah, mwenye kuonjwa akafanya machafu kama haya hajafedheheka, na isitiri na stara Mungu, huna haja kuja kujitajataja, rudi kwa Mola wako utake toba. Ha, mwingine huja tu akasema wazi wazi, he, mimi kwa jogoo kipanda huyu kishuka huyu, he, he, si fahari, hii si fahari. Mi wanawake walikinitambua mtaani, walikiniita sijui ekta gani huyo, basi kuna na motoni huko wasubiriwa ku ekta wewe. Mtu haifakharishi, hatari sana. Kwa hiyo wewe huyu mwanamke ni mawili, ima wataka kumstiri, lakini mstiri mwanamke, mtoto usikubali kuwekwa kwenye nasaba yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mal'unun, analana mwenye kumuingiza mtoto ambaye hayumo, analana mwenye kumtoa mtoto ambaye umo. Maana kuna wanaume huoa wake wa pili, kijana mke akibeba mimba akamwambia toa hiyo mimba, toa, si ulimtia wewe, usingemtia hiyo mimba? Au mwanamume amwambie mwanamke lazima ule family plan, kula wewe mume usinilishe mimi. Hailazimu mwanamke kumtii mwanamume katika kula family plan, haimlazimu, kwa sababu family plan zote zina madhara ila moja, wewe starehe na yeye, lakini malizia wapi? Basi kama huyu ni wapi, si yako, tuatie wenyewe. Wewe fanya, lakini pa kumalizia pasiwe ni pale pale.
Na wasije wakafikiria kuna pingine, ni pale pale, lakini toa khalas, hata yamalizike huku huku. Sasa kuna watu mwambia mwanamke, mimi ngalia ukizaa mtoto sitomkubali kwa kumcha mkewe. Haramu, lana, kumkataa mtoto ambaye ni wako na kumkubali mtoto sio wako kwa kutaka tamsitiri, hasitiriki. Wayua nguruwe huwezi kumtahirisha. Nguruwe weza kumtahirisha? Nguruwe weza kumtahirisha? Ndo mimba ya haramu haitahirishiki. Mimba ya haramu haitahirishiki. Sasa wewe imeingia, khalas, ndo imeingia. Mtakwenda kuulizwa wewe na mamake siku ya Kiyama ilikuwaje? Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo mwanamke akipata mimba, wewe lako ni ndia moya katika mbili. Ima mpe talaka, umeona yamekushinda, umeona hayakukushinda, wampenda, msitiri. Lakini usikubali ule mtoto kupewa nasaba yako. Kuna bwana mmoja alioa mwanamke. Kabla kueleza hichi kiswa, kilikuwa iye hichi kiswa. Kuna bwana mmoja, kuna shekhe kila akilala humuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, humwambia bwana, kuna fulani huja pale msikitini, akija nisalimie, mwambie yeye atakuwa rafiki yangu peponi. Sikiza sana hichi kiswa. Ule bwana kila kimwangalia ule jamaa, huyu ni huyo sasa nimeona Mtume, si haiwezekani, analipi huyo, hata darasa hatoi huyo, huyo atasalimiwa na hampi ule shekhe. Siku ya pili akamwota tena Mtume, bwana nisalimia mtu fulani. Jina ndilo, lakini mimi nikimwangalia hakuwekelea, hizi salamu zimekwenda sipo. Siku ya tatu Mtume akamwambia, nimekupa salamu, kwa nini hutaki kuzitoa? Akaona hapa. Yule bwana akamwita yule baada ya swala, bwana mimi nina mazungumzo na wewe mazuri na kuhitaji. Kumaliza akamwambia, bwana mimi nina salamu zako zatoka kwa Mtume swalla sallam, lakini sikwambii mpaka unambie wewe una ibada gani ya siri waifanya? Mimi sina ibada. Akamwambia kumbuka. Akamwambia mimi sina. Akamwambia kumbuka, una jema gani umelifanya mpaka yeye Mtume swalla sallam akutumie salamu? Asema mimi nilioa mwanamke, nilipomuoa mwanamke, baada ya miezi 5 mwanamke akashikwa na utungu. Kayua tu, si miezi 6, manake miezi 6 mwanamke huzaa mimba ya halali. Lakini mwanamke akikuzalia, ukifanya calculation kuanzia umuoe mpaka sasa alipozaa haijafika miezi 6, si yako hiyo mimba. Ule mume akamwambia ule mwanamke, mimi na wewe kuanzia tuoane hatujafika miezi 6. Akamwambia ni kweli, mimi wewe ulinioa tayari nina mimba, kwa hiyo nakuomba unistiri, na wewe Mungu atakustiri duniani na akhira. Akamwambia hakuna neno, sijali, nitakustiri. Mungu na yeye alipanga mipango kawa kuzaa kutakuwa ni usiku. Na uzuri zamani watu walikizaa wapi? Walikizaa wapi? Majumbani. Siku hizi hakuna tena hiyo kuzalisha. Mwanamke kaanza, mpekeni hospitali. Wewe mbona hukuzaliwa hospitali? Tena wa nyumbani wakizaliwa vijana wakiwa wazuri. Siku hizi uzaliwa hospitali wakapokewa na watu ambao kwamba hawaizi kumtaya Mungu, hawaizi nini. Kijana akitoka mwanzo akasikia congratulations, thank you baby boy. Zamani alikipokewa Allahumma salli wa sallim alayhi, alhamdulillah, mashaallah, tabaraka. Kijana husikia maneno matamu. Siku hizi husikia hayo. Sasa akamwita mzalishaji, mpokezi, sisi tumuita mpokezi. Akamwita mpokezi, akamzalisha usiku ule. Ule bwana alfajiri akatoka na ule kijana kwenda msikitini, lakini akategea watu wameshaingia ndani ya swala, akenda ni yeye tu. Watu wameingia kwenye swala, akaya akamweka ule kijana mlangoni msikitini. Watu swali, kijana akaanza kulia nya, nya. Watu wakamaliza kuswali wote, kijana kijana ametupa kijana kijana. Kila mmoja, huyu nani huyu ametupa huyu kijana? Yeye akimaliza, kuna nini?
Kuna kijana ametupwa manani, kila mmoja sijui. Akamwambia basi shuhudizani, mimi niko tayari huyu kijana kufanya nini? Kumtukua, nitamlea mimi, lakini muyue huyu kijana si wangu mimi, mwokota tu nitamlea kwa gharama zangu. Akamtukua ule kijana, akaenda naye nyumbani, akamregeshea mkewe, akamwambia haya mwe. Akaewa, lakini ule kijana akawajulikana na watu wote kwamba sio wake. Kwa kufanya lile yakapata bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaya wahid wewe le hela msitiri mwandani wako, man satara musliman fi dunya satarahu Allahu yauma alqiyama, msitiri mwandani wako na wewe Mungu atakusitiri kesho. Lakini wewe ukipata habari tayari wataka kulepuka. La, huyu amemsitiri huyu, akawa atapewa salamu, ataitewa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe ni rafiki yangu peponi. Kwa hiyo mume aweza kumsitiri, lakini kwa condition moja, asimuingize kwenye familia yake. Nafikiri tumefahamu hapa. Naam, ehe. Ehe. Niimbie, mimba ya halali, mimba ya haramu? Mimba ni ya halali, mimba ni ya haramu. Wewe umeniambia mwanamke ana mimba, mimba yenyewe ile mimba ni ya halali, ni ya haramu? Ewa, hapo ndipo mtakapo. Ameuliza suala, mwanamke ameolewa, mwanamke ana mimba ya haramu. Kwa ufupi mimi nikutengezeshe namna hii, mwanamke ana mimba ya haramu, afaa kuolewa na yeye bado anayo mimba? Si swala ndipo hapo hapo nimeliuliza uzuri. Ehe. Je, ndoa ya sihi? Ndoa ya sihi kivipi ya sihi? Kwa sababu nimekwambia ndoa ya haramu ni kama mimba ya haramu ni kama hakuna mimba. Mimba ya haramu ni kama hakuna mimba, kwa sababu mwanamke haoleki akiwa na mimba kwa kuheshimu ile mimba mwenye aloitia. Si umeambiwa mwanamke akiwatwa akiwa ana mimba eda lake mpaka afanye nini? Lakini kwa nini iwe mpaka azae? Kwa sababu kuheshimu yule alotia mimba, hii mimba yake isiguswe. Na nikakutolea hadithi kwamba Mtume amekataza kuingilia mimba yenye mwenyewe. Mtume hakutaja mimba, ametaja shamba linalo ambalo linao mwenyewe. Hii mimba inayo mwenyewe. Nikakupa mfano kwamba kuna mimba ina mwenyewe na kuna mimba haina mwenyewe. Mimba ya haramu mwenyewe nani? Nikakupa mfano shamba na mwitu jirani. Hili shamba lina miembe na hunu mwitu na miembe. Mwitu miembe hii ukiulizwa nena kukona mayonda hunijepea mimi maembe hapa shambani, wakila hapa mwituni ikamea. Ile ni miembe si miembe? Mwenyewe nani? Yonda. Mwenyewe nani? Yafaa kuwa yako haifai? Maembe ya mwituni. Wajua maana mwitu mzee wangu? Shamba lina mwenyewe, mwitu hauna. Maembe yaliyoko mwituni waliomeza nani? Mayonda likula wakata koko zikamea. Wafaa wewe ule mwitu kuumiliki ufai? Na ha? Ha? Mwitu sasa shamba ni langu, huu mwitu jirani yangu kwambia ndo pale kuna mwitu, sawa, lakini ule mwitu una miembe, ukimiliki italazima ukate ile miembe. Wewe umemiliki wewe ule mwitu na wewe ukaja ukapiga fence, ule mwitu ndani una miembe, na ile miembe itakuwa ya nani? Uliomeza wewe, ndio ile mimba. Mimba umeikuta mwenyewe nani? Haina, hana mwenyewe. Kwa nini wewe usi mimba kama ile usitwangie yulaki? Haina mwenyewe. Tuko tumefahamu hapa vizuri, tufahamuni vizuri. Mimba imeingia ya haramu, mwenyewe nani? Mimi nijibu, mtu anijibu tu mwenyewe ni ule, anijibu tu mwenyewe ni ule. Hii mimba Manake wewe jiulize swala, mtu huweza pale unasema hapo hii mimba yangu, umesema lile jambo kama lile kwa kipengele gani? Kwamba wewe huyu mke ndio uliofanya nini, ulomuoa, au sio? Mwanamke hukumuoa, mwanamke hukumuoa, waweza kunena mimba yako? Waweza kisharia? Waweza? Huwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu mimba haiwezi kuwa yako mpaka ipitie nini? Ndoa. Kwa hiyo ikiwa haikupitia ndoa, ile mimba haina mwenyewe. Mimba tulokatazwa ni mimba ikiwa inao. Hadithi yasema hivi, an yasqiya ahadukum zar'a ghairihi. Kwa hiyo kama Mtume swalla sallam alisema an yasqiya ahadukum zar'a, mtu kunweshe, kuingilia kwenye mimba, ingekuwa mimba yoyote, lakini mimba yenye mwenyewe, maana yake tukua kinyume, mimba ikiwa haina, tuko mimba yenye mwenyewe. Mtume amesema mimba inayo mwenyewe, maana yake kuna na mimba haina. Kwa hiyo tukiwa tumekatazwa kuoa mwanamke ambaye ana mimba ina mwenyewe, maana hatukukatazwa kumuoa mwanamke mwenye mimba ambayo haina mwenyewe. Naam, naam, niulize swali la mwisho Sadiki, stahamili kidogo. Ehe,
Swali langu ni kuwa wewe kijana umeoana na mwanamke na wewe ndio ukamuingiza ile mimba, alafu ukaja hamjaoana, alafu ukaja umuoe yule mtoto, afaa wewe kumwita mtoto wako?
naam, ehe, si mtoto wa mke wako? Mtoto wa mke wako hafai kupewa jina lako kama wewe ndiye babake wa kumzaa. Huyu ameuliza swala, mwanamke ametiwa mimba, wewe ukaenda ukamuoa, siwezi kusema wewe ndio umemtia mimba. Katika sharia hakuna mimi ndio nilomtia mimba. Wewe wajua, wewe ukija kwangu ukiniambia mimi huyu mimi nimemtia huyu mimba, mwanamke akasema la, wewe ukasema ni mimi, mimi nitakupiga wewe mboko. Wala mwanamke akiwa na mimba akija kusema ni huyu amemtia, si tutampiga yeye mboko. Wala kisaikolojia kuna mimba itakuja bila kutiwa, lakini hafai. Yule mwanamke alikuja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nina mimba. Hakumuuliza alokutia. Ilikuwa Mtume amuuliza, wewe una mimba, bila shaka kuna alokutia. Kwa sababu hii mimba ya haramu, mwenyewe hayulikani wala hatakiwi afanye nini, ajulikane. Sasa wewe kusema mimi nimemtia mwanamke mimba, wewe umemuoa? Si wewe, lakini ni mimi nimemtia, si wewe. Wewe tutakwambia umemtia mwanamke mimba ikiwa wewe ndio uliofanya nini, umemuoa. Hukumuoa, si wewe. Sasa kusema mimi nilimtia mwanamke mimba kisha mimi wewe sema mimi nimemuoa mwanamke ana mimba, iwe ni wewe si wewe umemuoa, manake wewe wafaa kumuoa ule si ule ulolala naye wewe, si akapata mimba kwa kulala na wewe, wewe wafaa kumuoa na mwingine pia afaa, kwa sababu ile mimba si yako si yangu. Atakayekuja atakuwa amemuoa mwanamke ana nini? Mimba. Akizaliwa yule mtoto huwa kwa yule mume alokuja kuoa ni baba wa kambo. Yule mtoto hafai kumpa jina lake kama yeye ndiye mzazi wake, lakini ni mtoto wa mke wako. Yule ni mtoto, ni kama umemuoa mwanamke ameachwa na watoto, si wale watoto watakuwa watoto wa mke wako? Ndio huyo sawa. Poleni, leo tumechelewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wallahu wa rasuluhu a'lam.